Wakati nilichukua mic, akaambia Biti Selache ati huyo kijana ni wa bunge la mwananchi Jacaranda, msimupe mic. Nilipiga kelele huko mpaka wakanipea mic. Ati anaambia ati mimi nitasema Riggy G asiende nyumbani. Mimi nataka kuambia Kasmuel, wewe ni ng'ombe, wewe ni takataka, sijui uliokotwa wapi na sijui ulizaliwa na nani. Wewe kwanza, wewe ulijiweka ati wewe ndio Gen Z. Wewe ni kumbavu, kwenda mahali yao MP wako, na wewe tutakushughulikia siku moja. Huyo Kasmuel tutakuja kumshughulikia one day. Hakuna haja kupembeleza huyu kijana. Huyu kijana anauza vijana polepole ati kwa William Ruto, anauza vijana kwa William Ruto. Wewe siku moja tutakushughulikia, utashangaa. Mimi ninaambia vijana, usiogope mtu. Hii Kenya tuko free kuongea. Na pale Bomas tulikuwa tumewekewa time. Ukiongea against ati Rigathi Gachagua asiende, wewe unaongea dakika moja ama upigwe. Hiyo ndio ilikuwa huko Bomas. Hata nashukuru tu Mungu, walikuwa wameniambia apologize and go. Mimi nikajifanya kichwa ngumu, nikasema lazima message yangu ifike, na nilifikisha message. Saa hii nikitoka hivyo, gari ya V8 ya black, ninaendesha tu pikipiki yangu tu, ninaona mtu tu ameweka kioo chini, ananionyesha kidole, wewe bwana, uoga iliniingia, nikashindwa. Hao watu wanataka kuniweka kwa hii gari wapotee na mimi. Niliendesha pikipiki mbio, nilisimamia hapa Jacaranda, nilisimamia hapa Jacaranda. Na mimi nataka kuambia wananchi, William Ruto anajaribu kutustua ati tuachane na hii kitu. Mimi nataka kuambia wananchi, either Ruto achague mbili, wote nyinyi wote, Rigathi Gachagua na yeye waende nyumbani ama tuwatoe sisi wenyewe. Hata siku hizi kuingia parliament si kazi. Kazi tu tuambie polisi wakae na mabunduki zao tayari, wale wataua waue, na sisi tushughulikie hao wengine. Sasa Kimani Ichung'wah sie ni mwanaume. Kimani Ichung'wah akisimama kwa bunge alikuwa anaongea na sauti. Jana alikuwa hata sijui alienda wapi. Alificha makenda hata kuonekana mahali popote. Si angeenda huko Kikuyu, aenda aseme Rigathi Gachagua aende. Mbona alikuwa muoga? Mbona alikuwa muoga? Saa hii hakuna MP hata mmoja anaongea maneno ya Riggy G. Wote wameenda chini ya maji, wamenyamazia maneno, sababu ground ilikuwa moto kwao. Na mimi nataka kuambia bado haijakuwa moto, impeach yeye, impeach Riggy G. Haki ya Mungu, impeach Riggy G. Yaani wache mtu mwenye anakula Ketraco, anaitwa William Ruto, anakula Ketraco, stima token inaenda kuongezeka. Kama unanunuanga token ya 100, saa hii jitayarishe kununua token ya 300. Na hiyo pesa inaenda kwa William Ruto. Nini? Adani ni Ruto. Adani imechukua Ketraco, yaani Ruto amechukua Kenya nini stima yote. Alafu unakuja hapa kutuambia Rigathi must go. Anaenda kwa mama yako.